China yuko Myanmar kufuatia makabiliano makali ya mpakani. Habari kamili. Deir al-Balah, ukanda wa Gaza. Jeshi la ardhini la Israel leo limewashambulia wanamgambo wa Hamas na miundo mbinu kaskazini mwa Gaza. Jeshi la Israel limesema karibu watu 800,000 wamekimbia eneo hilo tangu vita vilipoanza zaidi ya wiki 3 zilizopita, hata wakati ndege za kivita zikiendelea kufanya mashambulizi ya angani katika ukanda huo uliozingirwa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa miito ya kusitisha mapigano na kwa mara nyingine akaapa kuuvunja uwezo wa kundi la Hamas kuitawala Gaza au kuitishia Israel kufuatia uvamizi wake wa Oktoba 7 ambao ulizusha vita hivyo. Hamas imewaachia huru mateka wanne na imesema itawaachia wengine kwa kubadilishana na maelfu ya wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa na Israel. Israel imekataa pendekezo hilo. Umoja wa Mataifa. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini amewaambia mkutano wa dharura wa Umoja wa Mataifa kuwa usitishwaji mapigano kwa ajili ya kupisha shughuli za kibinadamu limekuwa sasa suala la kufa kupona kwa mamilioni ya watu katika ukanda wa Gaza. Lazzarini ameituhumu Israel kwa kile alichokiita kutoa adhabu ya pamoja dhidi ya Wapalestina na raia waliolazimika kuyahama makazi yao.
Nearly 70% of those reported killed are children.
Karibu asilimia 70 walioripotiwa kuuawa ni watoto na wanawake. Save the Children iliripoti jana kuwa karibu watoto 3,200 waliuawa Gaza katika wiki 3 tu. Hii inapindukia idadi ya watoto wanaouawa kila mwaka katika maeneo ya migogoro duniani tangu mwaka wa 2019.
Since 2019.
Lazzarini ameonya kuwa kuvunjika zaidi kwa utaratibu wa kiraia baada ya mabohari ya shirika hilo kuvamiwa na Wapalestina wanaotafuta chakula na misaada mingine kutafanya iwe vigumu sana kwa shirika hilo kubwa kabisa la Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Gaza kuendelea kuhudumu. Yangon. Waziri wa usalama wa umma wa China amefanya mazungumzo na watawala wa kijeshi wa Myanmar kuhusu kuwekwa amani kwenye mpaka wao wa pamoja. Hii inatokana na makabiliano kati ya makundi ya wapiganaji na jeshi nchini Myanmar. Wang Xiaohong ambaye ni mwanachama wa baraza la mawaziri la China linalofahamika kama Baraza la Taifa alikutana na waziri wa mambo ya ndani wa utawala wa kijeshi wa Myanmar Luteni Jenerali Yar Pyae katika mji mkuu wa Myanmar. Maelfu ya watu wameripotiwa kuyahama makazi yao huku baadhi wakiingia China baada ya makundi matatu yenye silaha yanayopigania uhuru kuanzisha mashambulizi yaliyoratibiwa dhidi ya utawala wa kijeshi ambao ulisema umepoteza udhibiti wa vituo kadhaa. Makundi hayo matatu ambayo wachambuzi wanasema yanaweza kuwakusanya wapiganaji 15,000 kati yao yamepigana mara kwa mara na jeshi kudai uhuru na udhibiti wa rasilimali. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Mfalme Charles watatu wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla wameanza leo ziara yao ya kiserikali ya siku 4 nchini Kenya. Mfalme Charles anakabiliwa na miito ya kumtaka aombe radhi kuhusiana na historia ya umwagaji damu uliosababishwa na ukoloni wa Uingereza. Ni ziara ya kwanza ya kiongozi huyo wa nchi mwenye umri wa miaka 74 katika taifa la Kiafrika na Jumuiya ya Madola tangu alipovishwa taji la ufalme Septemba mwaka jana baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa pili. Mfalme Charles na mkewe ambao waliwasili Kenya jana usiku walikaribishwa katika hafla rasmi leo asubuhi na Rais wa Kenya William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Ruto ameisifu ziara hiyo akisema ni fursa muhimu ya kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Ubalozi wa Uingereza umesema ziara hiyo inayofuatia safari za Ujerumani na Ufaransa mapema mwaka huu itaangazia ushirikiano thabiti uliopo kati ya Uingereza na Kenya, lakini pia itatambua mambo machungu zaidi ya uhusiano wa kihistoria kati ya Uingereza na Kenya. Peshawar. Zaidi ya Waafghanistan 10,000 wanaoishi nchini Pakistan wamekimbilia mipakani leo, saa chache tu kabla ya kumalizika muda wa mwisho uliowekwa kwa watu milioni 1.7 kuondoka Pakistan kwa hiari au wakamatwe na kufukuzwa nchini. Serikali ya Pakistan imesema itaanza kuwakamata Waafghanistan wasiokuwa na vibali vya kuishi nchini humo na kuwapeleka kwenye vituo vipya vya kuwashikilia kwa muda kuanzia kesho, ambapo watakaguliwa na kurudishwa Afghanistan Kwa nguvu. Nchini Afghanistan, serikali ya Taliban imeweka sheria kali ya Kiislamu tangu ilipokamata madaraka Agosti 2021. Imewapiga marufuku wasichana dhidi ya kupata elimu ya sekondari na chuo kikuu na kuwalazimisha wanawake kutofanya kazi. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.